Ubarikiwe Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, Mungu uliyeweka majira na nyakati ulizoziamuru tangu zamani. Baba, tunalitukuza jina lako takatifu sana, na lihimidiwe jina lako milele na milele. Wewe ambaye umetuonea neema, umetuonea rehema, kwa kuwa tumepata neema na rehema machoni pako, kwa sababu ya kulitazama sanduku lako la agano, tunaliona tumaini tena. Kwa sababu ya uwepo wa sanduku lako la agano katika dunia na katika nchi ya Tanzania, tunaurudishia utukufu wako na tunakubariki Mungu. Ijapokuwa hilo sanduku la agano bado watu hawaelewi, mitume hawaelewi, maaskofu hawaelewi, hawaelewi kabisa, wamefumba macho, hawaoni na hawaelewi. Na itafika wakati watakuja kukumbuka, lakini watakuwa wameshachelewa. Tunaomba e Bwana, tusiwe miongoni mwao, tusiwe miongoni mwao. Tunakushukuru Mungu kwa kuwa umetuonea rehema na umetuonea neema. Tunakushukuru, tunalitukuza jina lako mno kwa zawadi kubwa ambayo umetupa sisi wanadamu katika dunia, kuliketisha sanduku lako la agano na kuliweka katika nchi ya Tanzania. Basi kwa kuwa e Bwana imekupendeza machoni pako kwa majira na nyakati, tunalitukuza mno jina lako Bwana. Nasi imetupasa kuihuzulisha mioyo yetu kwako. Lakini Bwana, si mioyo yetu tu peke yake, tunawainua na wakuu wa nchi mbalimbali, tunawainua na viongozi wa siasa, tunawainua wamama, tunawainua wababa, tunawainua watoto, na kila moja kwa namna yake, ili Bwana kwa neema na rehema kupitia sanduku lako la agano, basi e Bwana, hizo neema na rehema ziweze kuwafikia watu wako. Ndio maana tuko hapa e Bwana, ikiwa leo ni siku ya 14 ndani ya hizi siku 30 ambazo umezitangaza kupitia sanduku lako la agano ambalo e Bwana umeliketisha katika dunia kupitia mtumishi wako Mfalme Tengwa. Tunalisifu jina lako na kulitukuza na kuliabudu jina lako takatifu kuu tukufu. Hatutaacha kulitaja na kusihi huruma zako, tukilikabili sanduku lako la agano, tukiliangalia sanduku lako la agano na tukiliendea kwa mioyo yetu yote na kwa nguvu zetu zote na kwa akili zetu zote na kwa mioyo yetu yote, ili tuweze kupata rehema na kupata neema itakayotusaidia wakati wa mahitaji, itakayotusaidia e Bwana tuweze kuvuka katika nyakati ngumu mbaya ziujiao ulimwengu kwa ghafla, na zilishakwisha kutangazwa kwamba ni nyakati za hatari na ni mabadiliko makubwa katika dunia. Tunahitaji kuliangalia sanduku la agano peke yake ili usalama uwepo. Maana hata wana wa Israeli walikuwa wakikaa nje ya sanduku la agano, uharibifu ulikuwa haukai mbali nao. Ulikuwa haukai mbali nao. Walikuwa wanachukuliwa mateka wakipelekwa huku na kule, pale walipokuwa wako mbali au wako nje ya sanduku la agano. Bwana, nasi tusiwe hivyo e Bwana, tusiwe hivyo e Bwana, tusiwe hivyo e Bwana, tusiwe hivyo. Neema yako na fadhili zako ziendelee kutuvuta, ziendelee kuwavuta wa baba huko huko waliko, ziendelee kuwavuta wa mama huko huko waliko, kutoka kwenye mifumo yao ambayo waliikuta, Kutoka kwenye taratibu zao ambazo walizikuta na hawajui kwamba hizo taratibu ndizo mauti na hiyo mifumo ndiyo mauti. Wakati watakapokuja kushtuka namna hii, watajikuta wako nje kabisa. Lakini kwa kuwa Bwana, tumepata neema mbele zako kuja hapa na kukusanyika pamoja, kama ulivyosema kwenye kitabu cha Isaya kwamba kusanyikeni pamoja mje. Nasi tumekusanyika pamoja. Kuna watu wako ambao umewatoa Mara, kuna watu wako ambao umewatoa Kigoma, kuna watu wako Bwana ambao umewatoa Shinyanga, kuna watu wako Bwana ambao wapo katika mji huu wa Mwanza na mahali mahali katika mikoa tofauti kwenye nchi ya Tanzania na dunia kwa ujumla. Tunakusanyika pamoja Bwana, tunakuja tukilikabili sanduku lako la agano ili tuweze kupata neema na rehema za kutusaidia wakati wa mahitaji, wakati wa nyakati za taabu na nyakati za shida, ili Bwana tuweze kujipatia nguvu zitakazotusaidia kustahimili hayo magumu yajayo yanayotisha na kushangaza kama nini, kama nini, kama nini, kama nini. Tunakuita Mungu stahilie kusifiwa. Tunalitaja jina lako Mungu stahilie kutukuzwa. Oh Yesu wangu, Bwana wa utukufu, Bwana wa utukufu, Bwana wa utukufu. Oh Bwana wa utukufu, tukikukumbusha juu ya msalaba wako, tukikukumbusha kazi yako ya msalaba. Ori, ori, ori. Tukikukumbusha mateso uliyoyapata pale Goligota, tukikukumbusha maumivu uliyoyapata kwa ajili ya watu wako, na tukisema Bwana, hawa ndiyo watu wako, hawa ndiyo watu wako, hawa ndiyo watu wako, hawa ndiyo watu wako ambao Bwana amepata neema machoni pako kusimama pamoja na utumishi na madhabahu ili kuweza kuunganisha Bwana msimu na madhabahu yako takatifu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, wana wa Mungu. Tujitie nguvu. Tuko na kazi kubwa ambayo Mungu ameiweka mikononi mwetu tuifanye. Mungu akubariki wewe ambaye umepata neema machoni pa Bwana. Sio jambo jepesi, na ni kwa neema ya Mungu tu uko hapa. Mambo ya Mungu ni siri. Yesu akasema, nakushukuru Baba kwa kuwa umewafunulia watoto wachanga siri yako ya mbinguni. Wenye hekima ya dunia mambo haya yamefichwa. Tukiwa hapa leo ni siku ya pili katika zile siku 30 zinazoendelea katika maombi maalum ambayo mtumishi wa Mungu aliyafunua kuunganisha msimu na madhabahu. Hayo ni maelekezo ya Mungu na hizo ni siri za Mungu ili upate kufanikiwa katika nyakati mbaya ambazo zimeruhusiwa duniani na yale ambayo Mungu ametangaza mabaya na magumu na mazito yanayokwenda kutokea duniani, ili upate kustahimili, ili upate kufaa, unapaswa kujua unapaswa kuenenda namna gani. Sasa siri ya kujua namna ya kuenenda imo ndani ya msimu, na msimu unahudumiwa na madhabahu. Maelekezo ya Mungu na siri za Mungu anaziweka kwenye madhabahu. Kwa hiyo mafanikio ya mtu yanapatikana kwenye madhabahu.
Lakini umeachiliwa msimu ambao umebeba nguvu ya mabadiliko. Sasa utawezaje kuyafahamu hayo unayopaswa kuyajua? Mungu akaachilia ziwepo siku 3 za maombi ya kutaka rehema ili kuunganisha msimu na madhabahu. Unaweza ukawa unakuja na kuwepo kwenye maombi haya, lakini ile thamani na ule uzuri na lile lengo kuu la Mungu na lile kusudi la Mungu ambalo amelikusudia wewe ulijue ili ufae kwenye msimu huu, likawa kwako halijapatikana. Bwana Yesu asifiwe. Iko maana kubwa sana, ndio maana Mungu unaona ni mambo ya ajabu sana, wala sio kidogo. Habari za maombi ya siku 30 zimetangazwa duniani kote na tukaanza kufanya maombi, lakini tumekwenda, Mungu akaona huu mwendo wa watu wangu wanaokwenda nao bado hawajaelewa kwamba katika maombi haya na hasa ni nini ambacho wanapaswa kukibeba. Hivi wanaomba wanajua wanachokiomba na kinachokwenda kutokea wanakijua? Kwa sababu ya rehema za mbingu zikafunua haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hiki kilichofunuliwa cha kuunganisha msimu na madhabahu ndio hatima yetu. Hatima yetu ya mafanikio na ushindi upo kwenye kuunganisha msimu na nini? Msimu na nini? Haleluya. Yaani ushindi wetu upo hapo, wana wa Mungu. Unaweza ukayasikia yaliyotangazwa duniani, unaweza ukayaelewa yaliyotangazwa duniani, lakini namna ya mwenendo ukashindwa. Kwa nini? Msimu na madhabahu usipojua, hautafaa, yani hautastahimili huko tunakokwenda, hautaweza. Lakini ukijua kwamba aha, kumbe katika msimu huu wa nguvu ya mabadiliko, na wakati tuko hapa jana, Roho Mtakatifu akaniambia, akasema ili jambo unaweza ukalisikia na ukalitamka kirahisi sana, kwamba katika msimu huu mpya wa 7 iko nguvu ya mabadiliko unapaswa kuipokea. Sasa hiyo nguvu ya mabadiliko inatoka kwenye madhabahu. Haleluya. Yaani hiyo nguvu ya mabadiliko ili ikae kwako na uone matokeo, lazima uijue madhabahu inayohudumia huo msimu. Sasa Roho Mtakatifu akaniambia hivi, watu watake wasitake, wakubali wasikubali, nguvu ya mabadiliko inatenda kazi kote kote. Dunia inaenda kushuhudia mabadiliko ambayo haikuwahi kuyapitia. Watu waliokuwepo jana hapa live na wale waliokuwa live duniani kote, mtumishi wa Mungu kwa neema ya Mungu alitangaza mambo mazito sana. Akasema mambo ambayo dunia haijawahi kuexperience, haijawahi kupitia hayo magumu yanayokwenda kuikuta dunia. Haijawahi kutokea. Hata kama wanahistoria wakisoma, wakiangalia historia, haijawahi kutokea hivyo. Hali ya anga kuchafuka, kuchafuliwa, upepo mzito ambao hautaruhusu ndege kupaa au kutua, au upepo mzito Wenye kuangusha gorofa. Baharini hakukaliki, angani hakukaliki. Dunia haijawahi kuexperience hayo mambo, haijawahi kupita huko dunia, haijawahi tangu dunia kuumbwa, hayo mambo haijawahi kutokea. Sasa mtu anaweza akasikia hayo yanatangazwa, hata wewe uliokuwepo hapa au uliokuwa live YouTube Tengwa TV, unaweza kuwa unasikia na kuelewa, lakini bado usielewe kwamba haya yanayotamkwa yanatoka wapi na ni nani aliyekabidhiwa dhamana hiyo. Sasa tukishajua kwamba tupo kwenye msimu wa kupokea nguvu ya mabadiliko, na tujue thamani ya madhabahu. Amen. Tujue thamani ya madhabahu, kwamba hii madhabahu Mungu ameichagua, na kila kinachotoka kwenye madhabahu hiyo ni kwa ajili ya kuhudumia msimu. Bwana asifiwe. Sasa kwenye msimu tunapokea nguvu ya mabadiliko. Kwetu sisi tunapokea nguvu ya mabadiliko ya kutuponya, ya kutusaidia tusiangamie. Amen. Sijui unanielewa ninachokisema? Yaani kwetu sisi hiyo nguvu ya mabadiliko ni kutusaidia, ni kutuponya, ni kutufanya kuwa salama. Yaliyotangazwa Bwana aliyoyasema, aliyoyaamuru, kwetu sisi tunapona kwa sababu tumekubali kupokea nguvu ya nini? Lakini wale ambao watakuwa nje na madhabahu ambayo sisi tumekubali kuanguka kwenye madhabahu ile, maanake tuko tayari kusikiliza kile ambacho madhabahu inasema, tuko tayari kufuata ambacho madhabahu inasema, tuko tayari. Sasa kwa sababu hiyo, dunia au watu walio nje na hiyo madhabahu hii, watu walio nje na madhabahu hii, maana yake watapokea mabadiliko sasa ambayo nayasema, ambayo hawakuwahi kuya experience, hawakuwahi, hawana uzoefu na hizo hatua ambazo zinakwenda kutokea duniani. Kwa hiyo watapokea haya mabadiliko. Sasa kwa upande wao yatakuwa ni mabadiliko asi. Amen. Yaani kwao vilio vyao, maombolezo yao, mtumishi wa Mungu wakati anaomba hapa anasema unakuja kukumbuka muda umekwisha pita. Sasa mtumishi wa Mungu Nabii Agnes jana akawa anatupitisha nyakati zile Mungu ameitazama dunia na akafika kwenye kiwango cha mwisho cha kugaili kumfanya mwanadamu katika uso wa dunia. Akasema, najuta kwa nini nimemfanya mwanadamu, na sasa naamua kumgarikisha mwanadamu na kila kiumbe chenye uhai kilichopo wapi? Duniani. Lakini kabla ya hatua hizo, Nuhu akapata neema machoni pa nani? Pa Bwana. Amen. Mungu akapitisha miaka 120 ya mlango wa neema ili watu wayasikia ambayo Nuhu anayasema kwamba Mungu ameniambia na kuniamuru nijenge safina. Sasa kila atakayekuwa salama, anayetaka kuwa salama, akubali kujoini na mimi, akubali kuungana na mimi. Asiyekubali kuungana na mimi anakwenda kuyaona mabadiliko ambayo dunia haikuwahi kupitia. Bwana Yesu asifiwe. Yalipokuwa yakinenwa yale masikioni mwa wale watu wa nyakati zile, watu waliendelea na taratibu zao kama leo. Jana wakati tuko hapa katika huu mlima, sisi tunaomba, tunaomboleza. Watu wako kule wenyewe wanaomba na maspika yao. Sio kama mnawasikia jamani. Walikuwa wanaomba. Wanaomba, wanaomba, wanaomba nini? Wanaombea nini? Mungu ametoa maelekezo gani kwenye msimu huu? Kwa hiyo Nuhu wakati anajenga safina na watu wengine wenyewe wanaendelea na mambo yake na maisha yao kama hivi leo ilivyo. Yaani leo iko hivyo hivyo. Sasa bahati nzuri Nuhu, wale watu wa Nuhu wa kipindi kile, bahati mbaya kwao kwa sababu walikuwa hawana mahali pa kujifunzia. Sasa kwetu leo tumepata neema, tunajifunzia kwa kina nani? Kwa kina Nuhu. Amen.
Wakati ule kwenye msimu ule wa Nuhu, Mungu akamsimamisha Nuhu akawa madhabahu. Mungu analeta maagizo kwa Nuhu awaambie watu. Amen. Mungu anatoa maelekezo kwa Nuhu awaambie watu kwenye ule msimu. Leo tupo hapa, Mungu analeta maagizo kwenye madhabahu yake. Amen. Inatangazwa habari duniani kutokea kwenye madhabahu yake. Je, thamani ya madhabahu tunaijua ambayo Mungu ameisimamisha leo? Ile thamani yake tunaijua kwamba Baba umesimamisha madhabahu yako, nasi umetupa neema tutumike kwenye hiyo madhabahu. Je, kiwango cha ufahamu wako kiko kiwango gani juu ya hiyo madhabahu ya Mungu ambayo hakuna kwingine ambako Mungu analeta maelekezo na maagizo isipokuwa kwenye hiyo madhabahu? Sasa ni wangapi wanasikia na kuelewa kwamba hiki ambacho kinatoka kwenye madhabahu hiki ndicho cha Mungu? Ni wangapi? Ni wangapi ambao wanasikia na kuelewa kwamba hiki ambacho madhabahu inatoa ndicho cha Mungu kwa msimu huu? Ni wangapi? Hakuna, mpaka uunganishe msimu na nini? Haleluya. Yaani hauwezi ukiwa nje na hapo, haiwezekani. Hauwezi bila kuunganisha msimu huu na madhabahu, huwezi ukajua thamani ya madhabahu, huwezi ukajua. Kwa hiyo kila ambacho madhabahu inatoa, kwa sababu hujaunganisha unakuwa unapuuzia, uelewi, unaona kawaida tu. Kwa hiyo ukiwekwa kwenye kundi la nyakati zile kama watu wale ambao walikuja kushituka miaka 120 imekwisha, safina imekamilika, Nuhu anaingiza wanyama wa kila aina, akaingiza na watoto wake na wakeze na yeye na mkewe. Mungu akamwambia funga mlango, Nuhu akafunga. Wakati anafunga bado hata tone moja la mvua halijadondoka kwenye ardhi, si ndio jamani? Lakini baada ya kufunga, Biblia inasema hivi, zilipita siku ngapi? Wanaosoma Biblia, baada ya Nuhu kufunga ile safina ilipita siku ngapi? Siku 7 za kusubiri. Yaani Mungu, Nuhu ameshaingia na amefunga mlango, lakini Mungu hajapiga kufuri. Alafu Mungu akasubiri siku ngapi? Siku 7. Na watu wakaendelea kumwona Nuhu amejifungia na wanyama mule. Wanamshangaa, jamani mwehu. Yaani huyu jamani wa ajabu. Kwani leo watu hawajui kwamba wale watu bwana wanaosema na kuhubiri kwenye YouTube Tengwa TV leo wameweka na mahema jiwe kuu. Jamani, jamani sio wameweka mahema. Kwani watu hawasemi? Haya mahema yakikaa hata mwezi ukiisha bado watu wanaendelea kushangaa tu. Kumbe hata wale nyakati zile mlango ulikuwa hujapigwa kufuli siku 7, watu wanashangaa tu, wanasema ila jamani huyu jamaa amekosa kazi. Si mshatafia humo kwenye ile jumba la miti hilo. Shatafia humo mwishowe. Lakini baada ya siku 7 kukamilika, Mungu akaachilia maji kutoka mbinguni. Anasema akafungulia maji kutoka wapi? Mbinguni. Jambo ambalo walikuwa hawajai kuliona, maji kutoka mbinguni. Ilikuwa haijai kutokea tangu dunia kuumbwa. Na chemichemi zikazibuka. Watu walikuwa hawajai kuona chemichemi zinazibuka. Sasa hata haya leo ambayo yamesemwa, watakapoona anga limechafuka, hakuna ndege kuruka wala kutua, ndipo watashangaa, jambo gani hili? Hakuna kusafiri baharini wala ziwani. Watu watashangaa, jambo gani hili? Lakini kabla ya kutokea hivyo, watumishi wa Mungu yalinenwa kutoka kwenye madhabahu. Kwa hiyo nikusii mtu wa Mungu aliyekupa upendeleo akakupa neema. Mtumishi wa Mungu alikuwa akishuhudia kuna watu wanatamani wangekuwepo Tanzania, wangekuwepo Jiwe Kuu leo Kutoka Rwanda, Burundi, Kongo, kutoka Sudani wanasikia, kutoka Nigeria, kutoka kila mahali. Wana kama sharti, kama light tungekuwepo Mwanza. Isingetosha tu kusema siku 3 za maombi yale, tungeenda zaidi ya pale. Lakini wako mbali, lakini watu wa Mwanza wamesikia, lakini wanaendelea na maisha yao. Ushukuriwe Mungu uliowaleta watu kutoka Kigoma, tunao hapa. Ushukuriwe Mungu uliowaleta watu kutoka Mara, tunao hapa. Ushukuriwe Mungu uliowaleta watu kutoka Shinyanga, tunao hapa. Ushukuriwe Mungu ambaye umeleta watu kutoka sehemu mbalimbali, na hata wale ambao tuko Mwanza umetupa neema ya kuyajua haya. Mungu ushukuriwe. Nasi tunakuwa mashahidi. Nilikuwa namwambia mtumishi wa Mungu kwamba watu wa Kigoma wamekanyaga ardhi ya Mwanza, wamekuja kwenye maombi haya baada ya kusikia maagizo ya Bwana, wakasema hapana, lazima twende. Kukanyaga kwao kwenye ardhi hii, wametangaza hukumu juu ya Mwanza. Amen. Wametangaza hukumu juu ya Mwanza. Hukumu, hukumu, hukumu. Wameitia hukumuni Mwanza, wameitia hukumuni. Haitaweza kuwa salama. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wa Mungu, tunalo jukumu kubwa ambalo mtumishi wa Mungu Mfalme Tengwa ametoa maelekezo. Tupo kwenye maombi ya kuunganisha msimu na madhabahu. Tupo kutaka rehema za kuunganisha msimu na madhabahu. Amen. Watu wako tayari kufurahia mafundisho ya mtumishi wa Mungu. Wakasema, mtumishi wa Mungu tunakuelewa, mtumishi wa Mungu tunakubali, lakini anapoachilia maagizo na maelekezo ya kufanya, baada ya hapo wanagoma. Amen. Yaani anapoachilia kila ambacho Bwana amemwelekeza, amemwambia, amemwamuru akiachilie, anapokiachilia wanagoma, wanakataa. Shida ni nini? Ni kwamba hapana muunganiko kati ya msimu na nini? Amen. Ni kweli wanakiri kwamba hakika Mungu amemsimamisha mtumishi huu kwa majira haya. Amen. Yaani wanasema kabisa kwamba hakika hatujasikia mafundisho ya namna hii, hatujasikia. Wanakiri hivyo, lakini inapofika sasa yale maagizo na maelekezo ya madhabahu wanagoma. Anasema wewe endelea kukaa hapo na kutumika hivi, na sisi tunaendelea kukaa hapa na kutumika hivi. Shida ni nini? Ni kutokuunganisha msimu na nini. Kwa hiyo tuko hapa tukiomba, tukitaka rehema, tuunganishe msimu na madhabahu. Kwenye msimu iko nguvu ya mabadiliko. Amen. Kwenye madhabahu yako maagizo ya Bwana. Haleluya. Kwenye msimu iko nguvu ya nini? Kwenye madhabahu yako maagizo, maelekezo ya Bwana yanatoka kwenye madhabahu yake. Sasa tukiunganisha msimu na madhabahu, tunapata ukamilifu wa Mungu. Amen. Tunapata ukamilifu wa Mungu. Manake tunakuwa na uwezo wa kumsikiliza Mungu sawa sawa. Tunakuwa na uwezo wa kumtii Mungu sawa sawa. Amen. Asiwepo katikati yenu mtu asiyeamini. Kwa nini? Unashindwa kuamini kila ambacho madhabahu inaamua. Haleluya. Lakini tunapokuwa tumepata nafasi ya kuunganisha msimu na madhabahu, manake tunakuwa tuko tayari kwa Bwana. Na Bwana akituona anajivunia, anasema Yesu nina watu wangu. Amen. Amen. Mungu awabariki sana, awatendee mema. Ushukuriwe Mungu, uishe milele na milele, unayetupenda upeo zaidi ya vile fikra zetu zinafikiri.
Vile tunawaza juu yako ni katika kiwango kidogo sana, e Bwana, lakini unapotutazama unatutazama katika viwango vipana vikubwa vya ajabu. Ndio maana hauachi kusema nasi na kufunua siri zako Baba, katika jina la Yesu Kristo, vile ambavyo umejifunua ya kwamba huu ni msimu wa nguvu ya mabadiliko, lakini iko madhabahu yako umeisimamisha, ambayo wewe unaleta maelekezo na maagizo kwenye hiyo madhabahu, nasi tunapaswa kusikia na kufuata maagizo ya madhabahu inasema nini. Utujalie neema hiyo Mungu, utupe kuelewa katika jina la Yesu Kristo. Tukiwa kwenye maombi haya ya siku 3, katika zile siku 30 za maombi, Bwana ulivyopendezwa ili tutake muunganiko wa msimu na madhabahu, Baba, kwa rehema nyingi, kupitia maombi haya macho ya wengi yakafunguliwe, masikio ya wengi yakazibuliwe, na vinywa vya wengi vikafunguliwe, wakapate kukiri na kusema hakika huyu ndio Mungu. Baba, tunawaleta kwako kwa rehema nyingi. Rehema zako zitengeneze njia kwao katika jina la Yesu. Mkoa wetu wa Mwanza, nchi yetu ya Tanzania, bara letu la Afrika na ulimwengu mzima, Baba, katika watawala wanaotawala katika nchi zao, maraisi na wafalume na majemedali wa kijeshi wanaotawala nchi zao kijeshi, e Mungu, wote huko kuna watu wako, nasi tunawaleta kwako kupitia maombi haya ya kutaka rehema kwako kwa ajili yao, ili Mungu mikono yako isiyo na mipaka ikawashike huko waliko na kuipa nafasi nguvu ya mabadiliko kutenda kazi ndani yao. Na tunapounganisha msimu mpya wa saba wenye kuleta nguvu ya mabadiliko ndani ya mtu na madhabahu, ili ukamilifu wako ukae Baba, ila chochote ambacho utakiamuru kutoka kwenye madhabahu yako tukipokee, nasi tuwe tayari kufanyia kazi kile ambacho Bwana umekiamuru kwetu. Pokea sifa na heshima kwa ajili ya mtumishi wako Seneta na Nabii Agnes Bruno, vile ambavyo Mungu umempa neema katika msimu huu. Baba, ameyanena mengi na anayo mengi ya kunena. Katika jina la Yesu, ni majira yako kwake. Sante kwa kumthibitisha e Mungu, na umempaka mafuta. Na kushukuru Mungu, na tuko tayari kuendelea kunyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari, ili Bwana uendelee kutukweza kwa majira na msimu huu. Utukweze e Mungu, viwango hadi viwango, utukufu hadi utukufu. Hatutajiona wanyonge tena, wala hatutajiona dhaifu tena, kwa kuwa uko pamoja na sisi. Kwa utukufu wako Baba tunashukuru. Amen.
Leo ni siku yetu ya 14 baada ya Bwana kutangaza mbiu ya kufunga kwa ajili ya nyakati zilizoamriwa. Ni siku yetu ya 14 na ni siku yetu ya pili ya kuwepo katika mlima huu. Uwepo wetu katika mlima huu ni rehema na neema ya Mungu ya kwamba tumepewa nafasi ya kumwaga machozi yetu mbele za Bwana, maana ni maombi haya yatakayoamua huko tunakokwenda. Ndugu za watu wa Mungu, watu wa Mungu duniani, moyo wangu umejaa machozi ninapoziangalia nyakati zilizo mbele yetu. Kwa kila taifa naona huzuni sana.
Ninaona huzuni kwa sababu Mungu anapokuwa anatangaza ole, manake anataka watu wa Mungu waweze kusikia na kuanguka. Na Mungu anapoona wa kuanguka hawapo, manake wanasema liwalo na liwe. Inasikitisha sana, kwa sababu nguvu ya mabadiliko ambayo hata sasa tayari tuko ndani ya huo muda ni nguvu ambayo ni ya mabadiliko ambayo hajawahi kuweko. Alafu unapowatazama watu wa Mungu duniani, unaona namna walivyo, unaziangalia nyakati zilizoamliwa, unaona ni nani atakayepona, ni nani atakayepona, ni nani atakayepona katika hali ngumu namna hii, wakati ambapo Mungu anaona vilio, anatangaza ole, alafu mwanadamu anaona ni wakati wa starehe. Inaumiza sana. Nakumbuka vile vilio ambavyo nilivisikia wakati naona yale magorofa yanaanguka. Hata sasa ninaona ilikuwa ni vilio vizito sana, vilio vizito, vilio vizito. Meli zinapozama baharini, zinapozama ziwani, ni vilio vya namna gani? Ni vilio vya namna gani? Mama umepakata mtoto amebaki kuwa mifupa kwa sababu ya njaa ambayo hujui ni njaa ambayo inaisha lini. Nikapewa kuona mama ameshikilia mtoto mpaka yule mtoto anakata roho mikononi mwake, maana kwenye kifua cha mama hakuna anachoweza kunyonya. Hata maji ya kumpa mtoto tu alainishe ulimi hayapo. Ni huzuni ya namna gani? Ni huzuni ya namna gani? Ni huzuni. Lakini uwepo wetu mahali hapa na watu wa Mungu kila mahali waliko kwenye nchi tofauti tofauti, ambao wameusikia ujumbe wa ole, wakasema na sisi tuko pamoja na ninyi, tupe maelekezo. Wanaomba kwa namna zao. Manake basi Mungu, uwepo wetu kwenye jiwe la namna hii isiwe hasara, maana uzima na mauti umewekwa kwenye uwezo wa ulimi. Yale tunayoyatamka mbele za Mungu yana maana. Kwa hiyo mtu wa Mungu, kokote unakonisikia na sisi tulioko mahali hapa, ebu ona usingizi si kitu. Ebu ona huna furaha na kitu chochote zaidi ya kulia, zaidi ya kulia. Mabaya yamekusudiwa. Wakati napewa kuona jinsi Tanzania itakavyopigwa katika maeneo mbalimbali, baadaye picha hii ikawa imeganda ndani yangu, kana iona Dodoma ilivyokauka, imekauka, huzuni kalemea ndani yangu.
Basi itoshe kusema kwa kuwa Mungu amenipa neema kama nabii wake aliyenisimamisha kwa nyakati na majira haya kutamka rehema. Tutamke rehema kwamba Mungu aihurumie Tanzania, nchi yangu. Napoitazama Tanzania nasikia kulia tu, nasikia kulia tu napoitazama Tanzania. Tanzania. Napoyatazama mataifa mbalimbali na yale yote yanayokuja, nasikia kulia tu. Na namna watu hata wanavyoona ujumbe kwenye YouTube na yale ambao wanaweza kucomment, unasema hakika, hakika Bwana, watu hawa ni watu walioibiwa, umefichwa kwenye mashimo. Hakika watu hawa ni mateka, wametekwa. Ni nani aseme rudisha? Ni huzuni, ni huzuni sana. Watu wa Mungu hawajui ya kwamba Mungu anapotangaza jambo alafu wewe ukacheka, likitukia hakuna mbadala. Kwa mambo mengi sana ninapewa kuona mazito, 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 magumu. Yaani Mungu anavyolipenda taifa la Tanzania, lakini Watanzania jinsi ambavyo wanamchukulia Mungu, jinsi Watanzania wanavyomchukulia Mungu, kama si huruma na rehema za Bwana kwa ajili ya sanduku lake la agano lililoko Tanzania. Inasikitisha sana, inasikitisha hakika. Watu hawa ni watu ambao wana macho lakini hawaoni, wana masikio lakini hawasikii, mioyo yao imepumbaa, mioyo ya watu wa Mungu imepumbaa. Unaziangalia nyakati zilizoko mbele zilivyobeba mabadiliko mazito, unawatazama na namna zao, unaona ni nani atakayestahimili? Huoni anayeweza kustahimili. Hakuna awezaye kusimama mbele ya hasira ya Mungu katika yale mabaya ninayoyaona. Maana mwana anayependwa ndo anapigwa, anapigwa sana. Basi tuko hapa kusihi rehema na huruma za Mungu, ili Mungu agairi, ili Mungu agairi, agairi tu, ili agairi. Sasa unapita unaangalia mambo jinsi yalivyokaa. Kama hali iko hivi ya ukame kwa sasa namna hii, je, ile miaka 3 ya njaa, miaka ambayo Mungu atalishusha jua, miaka ambayo Mungu atashusha jua alafu maji yanakauka, kila kitu kinakauka, ni nini kitatokea? Lakini watu wa Mungu wanakuambia hayo hayapo, Kweli kwa mtu aliyeibiwa ufahamu atajibu hivyo. Kwa hiyo niko hapa kuendelea kusema na dunia na kuwasihi wanadamu kwamba Mungu atabaki yule yule kuwa moto. Mungu ni moto ulao. Mungu ni moto ulao. Na Mungu ni mhukumu mwenye haki, ni hakimu. Ni hakimu. Sifurahii kuyaona hayo mabaya yakitimia. Mbarikiwa ninyi watumishi wa Mungu ambao na ninyi hamfurahii kuona Tanzania inapigwa, hamfurahii kuona dunia inapigwa, maana Marekani na wewe ni mtu yule yule tu. Hatufurahii. Basi ni nyakati za mabadiliko, ni msimu wa mabadiliko. Mnasimama mbele za Bwana kwa ile neema iliyopewa, tuliyopewa pamoja na mbeba maono, ya kwamba Mungu atuhurumie. Mungu airehemu Tanzania. Mungu airehemu Afrika katika mabaya yanayokuja ni mazito. Moyo wangu nalia napoikumbuka picha ambayo nimepewa kuiona juu ya Nigeria. Mashule yanawaka moto, mabweni, vyuoni huko moto, mambo magumu. Mambo magumu juu ya Rwanda, mambo magumu mazito Rwanda, Burundi, Sudani, Kenya. Ni mambo ambayo yanatisha. Lakini ninamshukuru Mungu kwamba wako wacha Mungu ambao wanaposikia wanapiga simu, wanalia, wanalia machozi kwamba tunasimama kwa ajili ya Kenya, tunasimama kwa ajili ya Burundi, tunasimama kwa ajili ya Kongo. Basi Mungu anabaki kuwa Mungu. Mambo ni magumu, mambo ni mazito, ni mazito. Hakuna mwanadamu mwenye mwili anayeweza kustahimili yale yanayokuja. Hayupo, hayupo. Wala hakuna rais yeyote, haijalishi ana silaha, haijalishi ana uwezo wa namna gani, hayupo anayeweza kustahimili, hayupo. Kwa hiyo tunasimama kutaka rehema kwa Bwana, kutaka rehema kwa Bwana, ili Mungu hata yanapotukia kama hayo yanayoendelea kwenye nchi kadha wa kadha, matetemeko yanaendelea katika nchi kadha wa kadha, Brazil yametokea, hata Kenya yametokea, na nchi nyingine China yametokea. Basi Mungu rehema zake zisimame, rehema za Mungu zisimame tu. Ndio maana tuko hapa mlimani. Hatuko hapa kwamba tumekosa kazi ya kufanya, hapana. Maana msimu huu na nyakati hizi zimekabidhiwa. Ndiyo maana ni maombi ya kuunganisha msimu wa mabadiliko pamoja na madhabahu ya Mungu aliyoichagua mwenyewe, ili kwamba hizi nyakati zifichwe ndani ya madhabahu. Nyakati hizi zifanyeje? Zifichwe ndani ya madhabahu na kuileta mioyo ya watu wa Mungu kwenye madhabahu, kwenye madhabahu iliyo salama, Walau fahamu zao zitiwe nuru, ili wanapokuwa wanaisikia sauti ya Mungu inatangaza ole, watu wa Mungu waanguke. Mambo ni magumu, ni magumu. Mambo ni magumu kiasi kwamba hii sauti wanaoisikia itafika mahali ambapo nikawa ninapewa kuona, na hata sasa ninaona wanafika mahali mtu anatamani hata kwamba hivi yule mtu aliyekuwa analialia, wale watu wale wako wapi? Nakuta sio rahisi. Na kwa ujumla ni kwamba, hebu niambie mtu ambavyo nilikuwa naona magorofa yanaenda kuanguka namna hii. Hivi hata kama una simu mkononi unaweza kuitumia? Jibu ni kwamba hamna. Unaenda tu. Unaenda tu. Inasikitisha sana. Alafu Mungu anapokuwa anaagiza kwamba unapoingia kwenye msimu huu kuunganisha madhabahu pamoja na msimu huu pamoja na sadaka, watu wanadhihaki. Hali hilo ni agizo la Mungu mwenyewe ili mtu apate kibali, ili hiyo nchi ipate kibali, lakini mtu anadhihaki. Swali ni wapi, ni nyumba ipi, ni nchi ipi ambayo imepigwa na mafuriko alafu benki zikabaki salama, alafu magari yakabaki salama? Hakuna hata moja. Lakini watu wa Mungu wako hivyo walivyo kwa sababu ya waliofundishwa, walioaminishwa. Ni huzuni kuona watu wa Mungu wanakwenda kufa kama kuku, wanakwenda kufa kama kuku. Lakini wakati naendelea kutafakari nalia. Hata asubuhi nilivyotoka hapa nilikuwa nimechoka, nikaa nimetulia, pumzika. Kanaendelea kutafakari kizazi hiki ni cha namna gani? Hawa watu wa Mungu ni watu wa namna gani? Nikakumbuka ni watu ambao wameaminishwa kwamba kuna mtu anasimama mbele alafu wao wanakaa nyuma, kwa hiyo kuna mwingine atawakinga. Kama vile Israeli walivyomtegemea Musa mwombezi wao. Kwa hiyo wao hawana kazi, kitu ambacho sio kweli. Mungu anamwagiza kila mtu afanyeje? Atubu kwa nafsi yake. Ni wakati wa kila mtu kutubu kwa nafsi yake. Kwa hiyo watumishi wa Mungu kokote mliko, watu wa Mungu kokote uliko, mwanadamu kokote uliko, ni wakati wa kutubu, ni wakati wa kuanguka. Ni wakati wa kuanguka mbele za Bwana, ni wakati wa kuanguka mbele za Bwana. Kwa taifa lolote, kwa mwanadamu yeyote, ni wakati wa kuanguka. Ni wakati wa kuanguka tu. Asiweko mwanadamu atakayejivunia chochote wala lolote alilo nalo, halitakusaidia. Halitakusaidia. Ninapokuwa ninaongea haya, machozi yananitiririka kwa sababu ninaona watu wakiwa wametapakaa kwenye maji. Ziwa Victoria watu wametapakaa, meli imezama. Watu wanaogelea lakini nani awaokoe? Lakini kokote unakonisikia mwanadamu, ninakusihi kwa huruma za Mungu kwamba ungana pamoja nasi kumlilia Mungu rehema na msamaha. Jiungamanishe na madhabahu hii ili Mungu akuhurumie kokote uliko. Maana wakati unaokuja hautaweza kustahimili. Hautaweza. Wabarikiwe watu wa Mungu kila mahali ndani ya taifa la Tanzania.
Barikiwa watu wa Mungu mliotoka Kigoma kuja katika nchi hii, katika mji huu. Barikiwe sana na Bwana. Bwana awatendee mema. Ukanda huo na uponywe kwa ajili yenu. Na kila mkoa mlioukanyaga, basi rehema za Bwana ziwe juu ya hiyo mikoa. Hata mtakapomaliza maombi haya na kurudi, amani ya Bwana iwe juu yenu. Barikiwa watu wa Mungu walioko kule Ruvuma ambao wanaomba, walioko nchi mbalimbali wanaomba, walioko Dar es Salaam wanaomba, walioko Tabora wanaomba. Wabarikiwa watu wa Mungu hata wale tu ndani ya mji huu wamesikia sauti, wanapiga simu, wengine wanakuja mahali hapa. Basi Mungu airehemu Mwanza. Maana niliona Mwanza ikitendwa vibaya. Niliona Mwanza milima inapasuka, nyumba zinakwenda, zinakwenda, zinakwenda. Lakini namuomba Mungu aniridhie na aturidhie kwamba airehemu Mwanza, aurehemu mji huu,
Yes, Lord. Yes, Lord.
arehemu Geita, airehemu Simiyu. Mungu airehemu Shinyanga. Mungu airehemu Tabora, airehemu Rukwa na Katavi na Kigoma. Mungu airehemu Singida na Dodoma. Airehemu Manyara, airehemu Arusha, airehemu Kilimanjaro. Nikapewa kuona Kilimanjaro, zile ibada zinazofanyika ndani ya Kilimanjaro zinavyomuudhi na kumkasirisha Mungu. Kilimanjaro ni mkoa ambao katika ulimwengu wa roho ni wa ajabu. Ni mkoa wenye miungu mingi, wenye madhabahu nyingi. Lakini ni nani asikie? Ni nani asimame kwa ajili ya Kilimanjaro? Nani? Kwa mabaya yaliyokusudiwa juu ya Kilimanjaro, nani asimame hata kuituliza ghadhabu ya Mungu kwa Kilimanjaro? Nani? Maana inavyokwenda kutendwa Kilimanjaro haijawahi kutokea Kilimanjaro, kwa sababu ya madhabahu zilizoko kule ndani, kwa sababu ya mkoa ulivyonajisika kwa madhabahu zilizoko ndani yake. Naiona Kilimanjaro ikipasuka pasuka namna hii, inapasuka, yaani tetemeko linapita ndani ya Kilimanjaro, nchi inapasuka inaachia. Mungu anapiga zile madhabahu. Lakini ni nani atakayesikia sauti hii akaanguka kwa ajili ya Kilimanjaro? Si Mungu airehemu Kilimanjaro, Mungu airehemu Tanga, Mungu airehemu Morogoro, airehemu Pwani, Dar es Salaam, Lindi na Mtwara, airehemu Ruvuma, airehemu Njombe, airehemu Njombe, airehemu Njombe, Mungu wangu, airehemu Mbeya, airehemu Iringa, airehemu. Mungu airehemu Afrika kwa mabaya mengi yaliyokusudiwa, airehemu. Ndio Bwana akaniambia kila mkoa wakipatikana watu watakaoanguka, watu 7 wenye kuanguka mbele za Mungu, Wakatii maagizo ya Bwana. Nilipokuwa nimetulia mbele za Bwana wangu, nikapewa kuona baadhi ya mikoa iko kimya kabisa. Hata sasa ninaona ni mikoa michache ninayoiona ambayo ina watu ambao wameinama mbele za Bwana, lakini mikoa mingi wanadharau, wanadharau. Basi watumishi wa Mungu, tusimame tuendelee kumlilia Mungu hizi siku 3, tumlilie Mungu. Leo ikiwa ni siku yetu ya pili, naomba tusimame, na siku ya kesho tutakuwepo mahali hapa tukiendelea kulia. Lia ukitaja hiyo mikoa. Usisahau kiti cha rais, usisahau kiti cha spika, usisahau kiti cha jaji mkuu, viti vyote vinavyotoa maamuzi. Tulia kwa ajili ya hivyo viti, tulia kwa ajili ya mawaziri, tulia kwa ajili ya wabunge, maana naliona wabunge wengi wanakufa wakiwa na fomu zao mikononi. Niliona. Tuwaombe rehema, tuwaombe rehema tu. Tamka yale ambayo Roho wa Mungu ndani yako anakupa. Tuombe rehema. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu,
Chako cha rehema nakitazama na magoti napiga pale
wewe ni Mungu,
katika jina la Yesu.
wewe ni Mungu, wewe ni Mungu,
Bwana,
wewe ni Mungu,
Yesu,
wewe ni Mungu mwingi wa rehema.
nalibariki jina lako e Bwana,
Wewe ni Mungu.
katika jina
Naililia nchi yangu Tanzania,
yangu Tanzania, na nakililia kiti cha rais, nakililia kiti cha waziri mkuu na naibu waziri mkuu,
naililia nchi yangu.
na walilia manaibu mawaziri,
Ninaomba rehema,
namlilia jaji mkuu
ninaomba rehema, ninaomba msamaha,
na ya hakimu mkazi na mahakama tofauti tofauti,
ninaomba rehema, ninaomba msamaha. Ninatubu kwa ajili ya taifa langu, Bwana wangu.
ya wabunge na kililia kiti cha spika wa bunge, na kililia
Hey, Mungu wangu,
kiti cha kila mkuu wa mkoa
hey, Mungu wangu,
na kililia
ninaomba rehema, ninaomba msamaha,
naomba
ninatubu,
kurehemu maelfu elfu, mwenye
natubu kwa ajili ya Kilimanjaro,
ni wewe Bwana, mwenye kurehemu maelfu elfu ni wewe, mwenye kurehemu
natubu kwa ajili ya Kilimanjaro
maelfu elfu ni wewe Bwana.
na mabaya yaliyoko ndani ya mkoa huu.
Naomba rehema juu ya taifa langu,
Ninatubu kwa ajili ya Kilimanjaro,
kila mkoa,
ninatubu kwa ajili ya Arusha,
naomba rehema kwa ajili ya vitu vitoavyo maamuzi. Bwana, naomba rehema, naomba rehema
ninatubu, ninatubu Mungu,
Tanzania
ninatubu, ninatubu kwa ajili ya Manyara,
ninatubu,
ninatubu kwa ajili ya Morogoro, natubu kwa ajili ya Tanga, ninatubu kwa ajili ya Pwani na Dar es Salaam, kwa ajili ya Lindi, kwa ajili ya Mtwara, kwa ajili ya Ruvuma, kwa ajili ya Iringa. Oh, Mungu wangu, kwa ajili ya Iringa, kwa ajili ya Manyara. Ninatubu kwa ajili ya Songwe na Mbeya. Ninatubu kwa ajili ya Njombe. Ninatubu kwa ajili ya Dodoma, kwa ajili ya Singida, ili hayo mabaya yasiwapate e Bwana. Ninatubu kwa ajili ya Tabora. Ninatubu kwa ajili ya Shinyanga na Mwanza, kwa ajili ya Mara, kwa ajili ya Simiyu, kwa ajili ya Geita, kwa ajili ya Kagera. Natubu, ninatubu Bwana wangu na Mungu wangu, ninatubu, ninatubu, ninatubu Mungu wangu kwa ajili ya Kigoma, Katavi na Rukwa. Ninatubu.
Mwenye kumiliki Yesu, mwenye kuiongoza nchi ni wewe Bwana, mwenye kuiachilia,
Oh.
mwenye kuwa na maamuzi Bwana ni wewe, mwenye kusimama mahali popote ni wewe Yesu.
Ninatubu,
Bwana Yesu, simama kwa kiongozi Bwana Yesu,
ninatubu,
Yesu,
ninatubu,
Yesu,
ninatubu,
Yesu,
ninatubu Bwana, ninatubu kwa ajili ya kiti cha rais, kwa ajili ya makamu wa rais.
Yesu, hapo
Ninatubu kwa ajili ya spika wa bunge
Yesu,
na makamu wake.
kwa ajili ya roho
Ninatubu kwa ajili ya jaji mkuu na majaji wote na mahakimu wote Bwana, kwa ajili ya mwanasheria mkuu wa serikali.
tunalia
Ninatubu kwa ajili ya viti vyote vinavyotoa maamuzi ndani ya taifa hili.
tupone Yesu roho, tupone Yesu nia yetu, tupone Yesu, tupone,
Ninatubu Bwana, ninatubu kwa ajili ya maaskofu,
ili tupate kupona, ili
ninatubu kwa ajili ya wachungaji,
kupona toka uongozi wako,
ninatubu kwa ajili ya wachungaji, ninatubu kwa ajili ya watu wako.
ili Bwana Yesu,
Uturehemu Bwana, irehemu taifa hili, irehemu Afrika, irehemu Afrika Yawe,
tunakutaka Mwokozi, ili tupate, ili tupone Yesu, tuangukiwe na uponyaji, uponyaji toka kwako,
irehemu Afrika,
uponyaji, uponyaji toka kwako,
irehemu Afrika,
tuangukiwe na uponyaji
irehemu Kenya,
Bwana, tuangukiwe na uponyaji
irehemu Kenya, irehemu Somalia,
Yesu, mapenzi yako Bwana,
irehemu Uganda, Burundi.
rehema zako nyingi Bwana,
Rehemu Bwana, rehemu Mungu, rehema zako, rehema zako, rehema zako Bwana.
nasi zako
Tunaileta mioyo ya watu wako kwenye sanduku lako la agano, kwenye madhabahu yako Bwana.
Bwana,
Naiunganisha msimu huu pamoja na madhabahu yako, mioyo ya watu wako wote Bwana, ndani ya sanduku lako la agano, ili kila mtu akusikia, akuelewe, aenende unavyotaka Bwana, ili kumponya na mabaya hayo.
Yesu,
Akuomba Bwana, akuomba Mungu, akuomba, akuomba, akuomba Yesu, kuomba Bwana, ninakuomba Mungu wangu
Ewe mtawala Yesu, Yesu,
Yawe, oh Yawe, amo, nalilia rehema zako Bwana,
mtawala wa mbingu,
nalilia rehema zako Mungu,
tuhurumie Bwana,
nalilia rehema zako,
tuhurumie Yesu,
nalilia rehema, rehema na huruma, rehema na huruma zako Mungu, rehema na huruma. Tuko hapa Bwana Yawe, Ramo, Rinesei Rio Sembo Riende ipaina saiko. Huruma zako Mungu, hakuna anayeweza kustahimili, hakuna anayeweza kusimama mbele ya hasira yako Mungu, maana yameamliwa, yameamliwa Bwana. Kumbuka rehema Mungu, kumbuka rehema Bwana, kumbuka rehema Mungu mtakatifu, kumbuka rehema Bwana, kumbuka rehema Mungu wangu, rehema kwa taifa hili, rehema kwa Afrika, rehema kwa kizazi hiki, rehema, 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 rehema Bwana, rehema, rehema Mungu, rehema Baba, rehema.
Kwa mafundisho zaidi tutembelee kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, TikTok, Facebook na YouTube kwa jina la Tengwa TV. Usisahau kusubscribe, kufollow na kulike ili uweze kujifunza kupitia mafundisho ya Mwalimu Augustine HB Tengwa. Mungu akubariki.